Lini haupaswi kumwadhibu mtoto wako? Nimekuwa na takribani miaka 8 nikijihusisha na masuala ya watoto na nimegundua mambo mengi sana kuhusiana na watoto. Na kama mtoto wako haujawahi kumwadhibu au kama hauna desturi ya kumwadhibu mtoto wako, ukweli ni kwamba kuna kosa kubwa unalifanya na litamgharimu sana mtoto wako atakapokuwa mtu mzima. Wazazi wengi huwa wanashindwa kujua kwamba ni wakati gani wanapaswa kuwaadhibu watoto wao. Leo nitaongea na wewe kuhusiana na nyakati mbili ambazo unapaswa kumwadhibu mtoto wako au haupaswi kumwadhibu mtoto wako. Bila kujali kwamba mtoto wako amefanya kosa gani au ni jambo gani amelifanya, lakini kuna nyakati mbili ambazo unatakiwa kuzingatia kwamba huo sio wakati sahihi wewe mzazi kumwadhibu mtoto wako. Wakati wa kwanza ambao hautakiwi kumwadhibu mtoto wako ni wakati wa chakula. Kuna wazazi wengi sana ambao inapofika wakati wa chakula ndio wakati ambao wanakumbuka makosa ambayo watoto wao wameyafanya na kuanza kutafuta namna wanaweza kuadhibu. Lakini ukweli ni kwamba wakati wa chakula ni wakati ambao mtoto anatakiwa kuwa katika hali ya utulivu ili aweze kupata chakula akiwa na furaha na amani kabisa. Kwa hiyo usimwadhibu mtoto wako wakati wa chakula. Lakini pia wakati mwingine ambao hautakiwi kumwadhibu mtoto wako ni wakati ukiwa na hasira sana. Unajua, unapomwadhibu mtoto wako unakuwa unataka kumuonyesha kwamba kosa alilolifanya hatakiwi kulirudia. Sasa unapomwadhibu ukiwa katika hali ya hasira sana, kinachotokea ni kwamba badala ya kulichukia lile kosa alilolifanya, anakuchukia wewe, na kitakachotokea ni kwamba atakuwa na tabia ya kurudia kosa lile, kwa sababu atakachokuwa anaogopa, atakuogopa wewe na hasira zako peke yako. Kwa hiyo jitahidi sana usiwe na desturi ya kumwadhibu mtoto wako wakati wa chakula au kumwadhibu mtoto wako wakati ukiwa na hasira sana. Uzingatie tu kwamba ukitaka kumwadhibu mtoto wako, tafuta wakati ambao wewe mwenyewe una furaha naye pia ana furaha, alafu muonyeshe kwamba kosa alilofanya sio zuri na anatakiwa asirudie tena. Utakuwa umefanya jambo zuri sana na mtoto wako atakuwa mtoto mzuri na atafanya vizuri sana katika kila jambo ambalo unataka afanye vizuri. Asante sana rafiki yangu. Karibu tuendelee kujifunza ili tuweze kuongeza maarifa. HaveAniceMoment.